Kwanza, kuhakikisha kuwa mnatekeleza majukumu yenu kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo inayoongoza utumishi wa umma pamoja na taaluma zenu. Pili, kukamilisha mchakato wa kuzindua jumuiya itakayosimamia taaluma za rasilimali watu na utawala katika utumishi wa umma kufikia tarehe 15 Juni mwaka 2023. Tatu, wataalamu kufanya tafiti mbalimbali na kuja na mikakati inayoendana na mwelekeo mpya wa taaluma ya rasilimali watu na utawala katika mapinduzi ya 4 ya viwanda. Nne, kutoa machapisho yanayohusu wataalamu katika mikutano mbalimbali ya kikanda na kimataifa ambayo yanatokana na tafiti. Tano, kuendelea kuendesha vikao hivi vya wataalamu kila mwaka. Taarifa zilizopo ni kwamba kwa mara ya mwisho mkutano kama huu ulifanyika mwaka 2015 kama sikosei. Kwa nini tumechukua muda mrefu hatujarudi? Kwa sababu tu hatupo pamoja. Ndio jibu la haraka naloliona. Agizo la sita ni kushirikiana na Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kushauri serikali kuhusu masuala ya usimamizi wa rasilimali watu. Kama nilivyosema mwanzo kwamba nyinyi ndio mnatusaidia kwa kiasi kikubwa kusimamia rasilimali watu katika maeneo yenu. Tunataraji tutapata ushauri mzuri na kwa wakati kutoka kwenu. Msipofanya hivyo, tutajikuta sisi tunaosimamia tunaenda njia nyingine na nyinyi mnaenda njia nyingine. Na hapa nitoe mfano mdogo tu. Kuna changamoto ya kukaimu nafasi mbalimbali kwenye taasisi zetu na kwenye wizara. Hili halijaja kwa bahati mbaya, limekuja sio kwa bahati mbaya, narudia, kwa sababu mnayesimamia rasilimali watu hamtaki kushauriana na Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Mnafanya vitu kwa namna mnavyopendeza nyinyi bila sisi kushirikisha. Matokeo yake anatokea kaimu wa miaka 5, 6. Taratibu kukaimu sio zaidi ya miezi 6. Lakini nyinyi ndio mnaosababisha sisi tulalamikiwe kwamba watu wanakaimu, watu wanakaimu, watu wanakaimu, mpaka CAG ameiweka watu wanakaimu. Lakini sababu kubwa, kwanza, hamna mashauriano ya karibu na Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Lakini la pili, baadhi yenu hamwashauri ipasavyo mabosi wenu.
Toka kuanzishwa kwa jumuiya hii nchini Tanzania, wanachama wetu ambao miongoni mwao ni hawa walioko mbele yako wamenufaika katika maeneo mbalimbali ikiwemo kushiriki mikutano ya kitaalam ndani na nje ya nchi kwa kuzingatia vigezo vya ushiriki vinavyowekwa, kwa sababu si kwamba kila mkutano unaotokea mwanachama yoyote wa AAPAM atashiriki. Inatarajia ni vigezo gani vimewekwa katika mkutano husika. Lakini vile vile wataalamu wetu wamepata fursa za kuandaa mada mbalimbali, kushare uzoefu wao, kushare tafiti mbalimbali zinazofanyika kuhusu taaluma ya usimamizi wa rasilimali watu na utawala kama sehemu ya kujiendeleza na kujiongezea maarifa na weledi katika taaluma hiyo.